Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Moja ya taarifa ambayo ni ya kushangaza na watu wengi wamekuwa na maswali kila kukicha ni juu ya ukweli kuhusu maiti iliyohifadhiwa miaka 2600 iliyopita huko nchini Misri. Timu ya wataalamu imeonyesha kupata ufumbuzi wa kile ambacho kimekuwa kikiwachanganya umma kwa miongo kadhaa. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni juu ya maiti ya kale ya Misri katika makumbusho ya Ulster ilifika vipi hapo? Kulingana na utafiti uliofanywa kwa njia za kisasa zaidi, iligundua kwamba Takabuti, mtu huyo aliuawa kwa kudungwa na kisu mgongoni. Na sio hilo tu, lakini wataalamu hao pia wanaamini kwamba huenda hata maiti hiyo asili yake sio Misri. Kulingana na uchunguzi wa vinasaba, jeni zake zinafanana zaidi na za Ulaya ikilinganishwa na Misri ya sasa. Uchunguzi uliofanywa kwa teknolojia ya kisasa na hata ya kisayansi umetoa ufumbuzi wa kifo cha Takabuti ambayo ilipelekwa Belfast mwaka 1835, na matokeo ya uchunguzi huo yalitolewa kwa umma katika karne ya 185 tangu alipofariki. Profesa Rosalie Davidi, mtaalamu wa vitu vya kale vya Misri kutoka Chuo Kikuu cha Manchester, amesema utafiti umetoa ufafanuzi wa kina wa Takabuti na historia ya wakati alipokuwa yuko hai. Ugunduzi ambao haukutarajiwa na wa msingi katika historia ya Ulaya umekuwa ufumbuzi wa aina yake katika historia ya Misri, alisema. Utafiti huu ambao ulihusisha teknolojia ya kisasa ya kisayansi katika maiti za kale za Misri unaonyesha vile taarifa mpya inaweza kupatikana katika miaka kadhaa baada ya kifo. Profesa Rosalie Davidi amesema kuwa timu yao inayojumuisha taasisi na wataalam ilikuwa katika nafasi ya kipekee ya kushirikiana utaalamu wao na teknolojia kwa utafiti mpana wa namna hii. Profesa Eileen Murphy, mtaalamu wa mabaki ya binadamu kutoka Chuo Kikuu cha Queen huko Belfast, ameeleza matokeo ya utafiti huo kama ni kitu cha kustaajabisha. Awali, mara kwa mara, Takabuti alisemekana kwamba alionekana mwenye amani akiwa kwenye jeneza, lakini baada ya utafiti huu wamebaini kwamba muda wake wa mwisho aliopitia madhila makubwa kwa sababu aliuawa. Mwaka 2009, makala ya BBC Ireland Kaskazini ilionyesha vile ambavyo Takabuti angelionekana. Pia utafiti huo uligundua vitu vingine vya ajabu mwilini mwake. Vitu hivyo vinasemekana kwamba vilitumika kuliziba jeraha la kisu alilolipata, huku moyo wake ukipatikana na kwamba upo katika sehemu stahiki. Wataalamu hao wameelezea kile walichokifahamu kuhusu Takabuti, binadamu inayoaminika kwamba maiti yake ilihifadhiwa miaka 2600 iliyopita toka alipofariki. Kwanza wamesema kwamba aliishi Thebesi wakati wa utawala wa 25 karibia miaka 2600 iliyopita. Pili, baba yake Nepare alikuwa kasisi katika hekalu la Amun Karnak na mama yake Taseniriti alikuwa kijakazi. Inaaminika kwamba Takabuti alikuwa ameolewa kwa sababu alikuwa kimada wa Thebesi. Aliaga dunia akiwa katika umri wa miaka 20 na kuzikwa karibu na hekalu la Hatshepsut. Alikuwa na urefu wa futi 5. Takabuti aliaga dunia baada ya kudungwa kisu mgongoni. Mama yake Takabuti alikuwa mwenye asili ya Ulaya au mzungu. Hata hivyo, kwa utafiti wa hivi karibuni hakuna uhakika kwamba Takabuti alikuwa ni raia wa kigeni kule nchini Misri. Bado moyo wake upo, japo utafiti wa awali haukufanikiwa kubaini hili. Alikuwa na meno zaidi ya 33 badala ya 32, jambo ambalo hutokea kwa asilimia 0.02 ya watu. Alikuwa na mifupa zaidi, jambo ambalo hutokea kwa asilimia 2 tu ya watu duniani. Dr. Greer Ramsey, mtunzaji wa ekolojia katika makumbusho ya taifa ya Ireland Kaskazini, amesema kwamba kuendelea kwa teknolojia ya kisayansi kulikuwa kiungo muhimu katika utafiti huo. Katika miaka ya hivi karibuni, maiti ya Takabuti pamoja na nywele zake vilifanyiwa uchunguzi wa miale pamoja na kifaa cha kupima umri wa vitu vya kale. Majaribio ya hivi karibuni yanajumuisha vinasaba na utafiti zaidi utakaotumia miale ambao umeweza kupatikana kwa taarifa mpya za kina zaidi. Wameongeza kwamba uthibitisho wa kwamba moyo wa Takabuti bado upo ni jambo ambalo haliwezi kuchukuliwa kwa uzito mdogo, kwa sababu katika Misri ya kale kiungo hiki cha mwili kilikuwa kinatolewa punde tu baada ya mtu kufa na kupimwa kubaini ikiwa mtu huyo ameishi maisha ya furaha ama la. Iwapo moyo ungepatikana ukiwa na uzito mkubwa, ungeliwa na zimwi Amit na kuaminika kwamba maisha yako ya baada ya kufa yangeishia hapo. Takabuti alipatikana mji wa kale wa Misri, eneo la Thebesi, na Thomas Gregg wa Marekani, na mwili huo kupelekwa Belfast Mwaka 1834. Tangu maiti ya Takabuti ilipowekwa katika makumbusho ya Ulster, anayeaminika kufa akiwa katika umri wa miaka 20, amekuwa kivutio kikuu cha utalii nchini humo. Utafiti huo wa hivi karibuni ulifadhiliwa na marafiki wa makumbusho ya Ulster. Mbali na kisa hiki cha kushangaza juu ya maiti hiyo ya binadamu anayefahamika kwa jina la Takabuti iliyohifadhiwa miaka 2600 iliyopita huko nchini Misri, hiki hapa ni kisa kingine kikimuhusisha mwanamama wa umri wa miaka 60 huko nchini Australia aliyekata roho baada ya kushiriki mashindano ya kula keki. Mwanamke mmoja wa miaka 60 amepoteza maisha yake baada ya kushiriki shindano la kula keki. Mwanamke huyo alifariki Jumapili Januari 26 katika hoteli ya Haven B iliyoko mjini Queensland huko nchini Australia. Kulingana na ripoti mbalimbali, washiriki wa shindano hili walikuwa wakirekodiwa wakila keki hiyo aina ya Lamington ambayo ni maarufu sana nchini Australia. Inasemekana mwanamke huyo alikabwa na kipande cha keki akiwa katika harakati za kushindana na wenzake kabla ya kuzirai muda mfupi baadaye. Pamoja na jitihada za kukimbizwa hospitalini, lakini tayari alikuwa amekata roho alipowasili hospitalini. Usimamizi wa hoteli hiyo ulichapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook na kutoa rambirambi zake kwa maathiriwa, kando na kushukuru waliohusika katika kujaribu kuyaokoa maisha ya mwanamke huyo. Mashindano ya kula huwa ni maarufu sana nchini Australia, hususan wakati wa sherehe za kuadhimisha siku kuu ya Australia Day. Washindi hutunzwa na bidhaa mbalimbali baada ya kukamilisha chakula walichopewa kwa muda ambao umetengwa katika shindano hilo. Hizo ni mbili tatu ambazo nimekupatia kwa siku nzuri ya leo kupitia channel hii. Hakikisha tu unaendelea kuifuatilia mara zote wakati wote ili uendelee kuzipata nyingine story nzuri na matukio kutokea maeneo mbalimbali duniani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.